Kwa majina naitwa Lukelo Willilo, katibu mkuu wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirikisho la ngumi barani Afrika. Kikubwa napenda kuwajulisha maendeleo ya michezo ya Jumuiya ya Madola inayoendelea katika mji wa Birmingham nchini Uingereza, hususan katika upande wa masumbwi. Ikumbukwe jana jioni bondia wetu Yusuf Lucas Changalawe alitoa kimasomaso nchi ya Tanzania kwa kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali baada ya kumchakaza na kumpiga mpinzani wake bwana Carling Richardson kutoka katika visiwa vya Anguilla kwa points ya jumla ya majaji wote watano wakimpa ushindi Yusuf Lucas Changalawe. Hatua hii ni kubwa sana na imekuwa ni muda mrefu tukisubiria ushindi mkubwa na kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali katika mashindano makubwa katika level ya dunia, na sasa amefanikiwa kuingia robo fainali bwana Changalawe, na anatarajiwa kupambana na bwana Arthur Langalia kutoka katika visiwa vya St. Lucia vinavyopatikana kule mashariki mwa Caribbean katika bara la Amerika Kaskazini. Na pambano lao la robo fainali itafanyika siku ya kesho Jumatano tarehe 3 majira ya jioni katika ukumbi huo huo wa NEC Hall 4 hapa hapa katika mji wa Birmingham nchini Uingereza. Lakini pia leo hii bendera ya Tanzania itaendelea kupeperushwa na askari wetu bondia Kasim Suleiman Mbundiko ambaye yeye ataenda kupambana katika bout namba 100 katika mzunguko wa raundi ya 16 bora, ambapo mshindi wa leo ataingia naye hatua ya robo finali. Kassim Mbundiko atapambana na bondia kutoka katika nchi ya Cyprus wa kuitwa Rafael Pafios katika uzani wa kilo 67 mpaka 71 ambao unatambulika kama light middleweight. Pambano hili litafanyika majira ya usiku saa 2:15 majira ya Uingereza, lakini kwa upande wa Tanzania itakuwa majira saa 4:15 usiku.